Bana, leo kwanza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itacheza mchezo wa kirafiki ukiwa ni mchezo wa kirafiki wa pili mara baada ya kucheza ule wa kwanza dhidi ya FAR Rabat, na wanakipiga kwenye mchezo ambao basi na shaka yoyote kocha Didi Gomes da Rosa. Nitakutajia na idadi ya wachezaji ambao wamebaki katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba hawapoi huko Morocco na hii leo wanakipiga kunako mchezo mwingine wa kirafiki. Mechi ya kirafiki kati ya Simba na Olympiaco Club de Cluj inayopigwa leo saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Kati na za hapa nyumbani nchini Tanzania. Olympiaco Club ni klabu inayoanzishwa mwaka 1923 huku ikitajwa kuwa klabu kongwe zaidi nchini Morocco. Hii itakuwa ni mechi ya pili ya kirafiki ya Simba mara baada ya mechi ya kwanza na FAR Rabat iliyomalizika kwa sare ya 2-2. Simba wenyewe wameweka International Friendly Match Olympiaco Club dhidi ya Simba ambako ni Alhamis 26 Agosti 2021 ambako ni saa 10 za jioni kwa saa za Morocco, saa 12 za jioni kwa saa za Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa baadhi ya wachezaji waliobaki na klabu ya Simba wako wachezaji 18 ambao 12 wameelekea kwenye timu zao za taifa. Wachezaji 12 ambao wamebaki na Simba waliobaki kambini Morocco ni Salim Ali Salim goalkeeper, Peter Banda, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Pape Hosman Sako, Chris Kope Mushimba Mugalu, Pascal Sejiwawa, Jimson Mwanuke, Sadio Kanouté, Duncan Nyoni, Henock Inonga Baka Varane, Yusuf Mhilu, Abdul Samadi Kasim, Gadiel Michael Mbaga, Bernard Morrison BM3, Rally Bwalya, Joash Onyango na Ibrahima Ajib Migomba, Ibra Kadabra. Hao ndio wachezaji ambao wamebakia ambao wanategemewa kwenye mchezo wa hii leo, na wote watacheza kwa maana watakuwa wengine bench, wengine watakuwa wakisubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuanza kwenye mchezo huo moja kwa moja katika matazamio hayo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kuwa kwenye mwendelezo wa kile ambacho kinatajwa kwamba kila moja ya vitu ambavyo vipo pia vinaweza kuchukua nafasi, lakini pia yanaweza kuendelea kuwa sehemu mojawapo ya yale ambayo tunasubiri kwa upande wowote na mwendelezo kwa upande huo, kujua Simba wenyewe kwa ujumla nini ambacho wamekitazamia kwenye mchezo huo wa hii.